Sasa kuboresha miundombinu kwa miaka hii miwili kumeongeza fursa ya ajira, kumeongeza fursa ya watu kujitegemea, kumekuza uchumi, lakini kumeweza kuleta fursa mpya ya watu kutumia miundombinu hiyo. Ukiona mara nyingi sana pembeni mwa barabara huku kuna vitu vinaendelea, kwa mfano watu wanafanya biashara ndogo ndogo, lakini pembeni mwa barabara humu unakuta kama mtu alikuwa na eneo lake kidogo pembezoni, ana vibanda vya biashara, ana vyumba, thamani zinaongezeka, lakini hata thamani ya eneo lenyewe linakuwa limeongezeka. Sisi mara nyingi sana wafanyabiashara huwa tunaangalia sana miundombinu. Kwa hiyo swala barabara, utanuzi wa barabara umeongeza fursa ya uchumi kwa barabara ambazo zimejengwa hizo kilomita nyingi za lami na zingine ambazo zimechongwa pembezoni mwa miji. Hizi zote zinatoa fursa ya kuongeza ajira, ya kutanua fursa ya vijana kujiajiri. Lakini nikisema vijana kujiajiri, maana yake nazungumzia bodaboda, bajaji, lakini kuna watu pembeni pale wanataka kwenda kufanya shughuli zao binafsi, wanatumia vyombo hivi kwa gharama ya chini. Kwa hiyo zinapunguza ukali ule wa maisha, kwamba kama barabara mbovu siku zote gharama za usafiri zinakuwa ni kubwa sana, lakini kama barabara ni nzuri gharama za usafiri zinapungua. Gharama za usafiri zinapopungua zinampa urahisi yule mtu wa chini kufika kwenye shughuli zake kirahisi na zinapunguzia ukali wa maisha, na hicho ndicho kilichofanyika ndani ya miaka miwili. Swala la reli liko wazi kwamba tunasafirisha mizigo katika usalama wa hali ya juu, tunaweza kuingiza fedha nyingi kwa kupitia hii nani miundombinu ya reli. Umeona SGR imeweza kutekelezwa kwa kasi kubwa na inaendelea kutekelezwa kwa kasi kubwa. Lakini swala la miundombinu ya umeme, tunasema nishati. Swala la nishati ni swala ambalo kila mtu anafahamu. Nishati ndio inayoajiri, nishati ndio inayotupa kila kitu ambacho tunakifanya kwa sasa. Vijijini huko sasa mtu anaweza akauza juisi, mtu anaweza akaenda akanyoa kwenye eneo lake. Maana tunazungumzia vitu vidogo vidogo, lakini mtu anaweza akatengeneza eneo la kuchomelea pale akawa anapata shilingi kidogo kidogo akaweza kumudu familia yake. Kwa hiyo swala la kuboresha miundombinu ya watu wa chini, Rais Daktari Samia Suluhu amelitekeleza kwa kiwango kikubwa, na tunaamini ndani ya miaka 5 na miaka mingine 5 atakayopewa na Mwenyezi Mungu, tunaamini ataweza kufanya kazi kwa spidi, na baada ya miaka hiyo 10 ya utawala wake, Mungu akimjalia, manake tutapata Tanzania ambayo kila mtu kule chini atakuwa na uwezo mpana wa kutafuta fursa na kujenga uchumi ulio imara.